This is my free advice to Honorable Dr. Fred Matiang'i. And Uhuru Kenyatta should hear this also. Bwana Matiang'i, you have been associated with the Jubilee Party as a party of your choice to run for presidency. We are very apprehensive. Tuko na uoga sana na Jubilee Party. In fact, nimesema mara mingi, mimi naona kama Jubilee Party inatumiwa na William Ruto to divide the popular votes in Central Province and elsewhere. Why do I say so? If you look at the chairman for Jubilee, Honorable Jeremiah Kioni, kazi yake ni kupiga Gachagua. Kila mara akiongea anapiga Gachagua. Mimi najiuliza, and I want you also to ask yourself this question. Who is our enemy? Our enemy is William Ruto. Opposition has been trying to see how they can dislodge William Ruto from presidency. If that is the case, kwa nini Kioni amekuwa akipiga Gachagua all the time? Of late, Honorable Ngunjiri Wambugu, former MP wa Nyeri Town, ametoka kwa Gachagua, ameenda Jubilee. Kazi ya Wambugu, Ngunjiri Wambugu, si ingine na mumejionea ni kupiga Gachagua. Honestly, tuko pamoja. Unaweza kuwa aje wewe unatafuta urais na badala ya kupiga mtu ambaye ako kwa kiti unapiga mtu ambaye ako kwa opposition. Ukiangalia mienendo ya Jubilee, tunajiuliza ni Jubilee gani hii? Ni ya Sabina Chege ama ni ya Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta, if you are not part and parcel of this scheme ya Jeremiah Kioni na Honorable Wambugu, then it means umeshindwa kuongoza chama ya Jubilee. My advice to Matiang'i, my brother, toka chama ya Jubilee. Unda chama yako kama vile Gachagua alifanya. Jubilee Party will frustrate you at the 11th hour and you have nowhere to hide. You have no other alternative because it will be too late. Hii chama ya Jubilee, to me, inatumiwa na Kasongo. Kama si hivyo, kwa nini Jeremiah anapiga Gachagua? Kwa nini Wambugu ametoka kwa Gachagua akaenda Jubilee na akaanza kusifu Kasongo? Kwa nini Wambugu ametoka kwa Gachagua akaingia Jubilee na akaanza kupiga Gachagua? Kwani who is our common enemy? Watu wa opposition. Ukiwa wewe ni Mkristo, kazi yako ni kupiga shetani. Huwezi sema wewe ni Mkristo na baada ya kupiga shetani unapiga Mungu, unapiga na Mungu. Kwani wewe ni Mkristo? Huwezi kuwa huko kwa opposition na badala ya kupiga mtu ambaye ako kwa kiti, ambaye ni William Ruto, mtu ambaye ameharibu nchi, ameua vijana, amefanya mambo ambayo haijafanywa Kenya hii tangu tupewe uhuru. Badala ya kupiga huyo, unapiga watu ambao wanataka kumuondoa kwa kiti. Bwana Fred Matiang'i, tengeneza chama chako. It is not too late because you'll be frustrated. Bwana Uhuru Kenyatta, maybe wewe uko side hiyo ya Kasongo. Kulingana na vile umekuwa ukiongea ni kama hauko side hiyo ya Kasongo, lakini ni kama wewe umeshindwa kuongoza chama ya Jubilee. Na kama unaongoza chama cha Jubilee, if you are in charge of Jubilee, Bwana Uhuru Kenyatta, na tunakupenda sana, toa Kioni kwa kiti ya Jubilee. Bwana Uhuru Kenyatta, kama unaongoza chama ya Jubilee sincerely, watu kama Ngunjiri Wambugu watoe kwa chama yako, kwa sababu vile inaonekana kazi ya Wambugu na kazi ya Kioni ni kumaliza Gachagua. Ukiangalia Martha Karua ako na chama na anaenda vizuri sana na Gachagua. Ukiangalia Irungu Nyakera ako na chama ya Farmers Party na anaenda sambamba na chama ya Gachagua. Hakuna chama Gachagua anataka kumaliza, hapana. Lakini kama uko kwa opposition na mnashirikiana na Gachagua, kwa nini upige chama ya Gachagua? The truth of the matter is, Jubilee will be a shell in Central Kenya. Wakati DCP imekuja, mambo ya Jubilee imeisha. Na kama wewe unataka kupigania kiti chochote katika Central hasa na Nairobi, forget about Jubilee. Jubilee is a secret card ya William Ruto. Na mkitaka kujua, angalia mienendo ya Kioni, angalia mienendo ya Ngunjiri Wambugu. Na ujue Ngunjiri Wambugu anaongozwa na tumbo. Mahali kuna pesa, Wambugu anaenda huko. Aliona kwa Munyoro, Munyoro hatoi. Sasa ako kwa Jubilee na anaelekea kwa Kasongo. Hata si kuelekea, kazi yake ni ya Kasongo kumaliza chama ya DCP. Na nimwambie mambo ya Ruto Central Province imekwisha. It is one term. Kasongo one term. William Ruto one term. Jubilee kwisha. Now we are in DCP. Democratic Citizens Party ya Rigathi Gachagua. Lakini Bwana Matiang'i, kwa sababu Wakenya wanakupenda sana, toka Jubilee, unda chama yako, muungane na Gachagua, wewe ukiwa na chama yako. Kama vile Kalonzo Musyoka amefanya, kama vile Natembeya amefanya, kama vile Wamalwa amefanya, Matiang'i unda chama yako. Jubilee is not for you, you be frustrated, utawachwa kwa mataa.